Tuligusia hoja ya kiburi, dharau. Wanaume hawapendi kiburi na dharau. Tukahitimisha. Tulimaliza hiyo? Ya, na wamama wakakiri kabisa kwamba ni kweli kuna watu wako hivyo. Mambo ya ndani kupelekwa nje. Yaani wanaume wa ndoa ya 0 mpaka 8 wanakerwa na wanawake ambao wanachukua mambo ya ndani wanayapeleka nje. Sasa kwa kuwa wako hapa wanaume wawakilishi, ni mambo gani? Yaani wanachukua sufuria za ndani anazipeleka nje au ni nini? Hebu mdadavue kidogo. Mko sawa watu wa sauti? Sawa. Haya, twendeni. Wawakilishi wachache na mmoja. Huyu ni mwenyekiti. Kwa hiyo mkiona anaongea sana kwa sababu alikuwa anaandika. Mwanaume mwingine ambaye anaweza akalisemea hilo hiyo kero hiyo ya mambo ya ndani kupelekwa, yaani anayeongea hapa anaongea kwa niaba ya wote, sio maana hiyo shida iko kwake. Sije mkatuletea kesi hapa. Mmoja mwenyekiti peke yake. Haya bwana, dada vua bwana. Simama upande hapo hapo. Yeah, hapo hapo ulipo geukia umma.
Kwa ufupi hiyo point ina maana kwamba kuna mambo mazuri na mabaya. Kuna mambo mazuri na mabaya, na hasa hasa tulimaanisha siri za ndoa.
Na mabaya.
Unaweza kuwa umejadili jambo au mpango wa maendeleo fulani, hasa kabla hujakamilika vizuri tayari unakuta jamaa anakuambia ase hongera sana bwana. Au unapita mama jirani anakuambia kijana hongera sana pambana. Mama nini? Nimesikia unataka kujenga nyumba. Ilikuwaje wakati niongea na mke wangu tu? Kwa vitu kama hivyo hatufurahishwi. Wanawake wengi tulijadiliana kwamba wamekuwa na tabia hiyo ya kutoa vitu ndani na kuongea, hasa kwa mashosti kule kwenye vikoba nini nini, hamna story, unaingia jambo lako.
Aha.
Kwa kidogo wajifunze kuwa na kustaha na nini cha kuongea na nini sio cha kuongea. Ni hivyo tu.
Anayeongezea jambo yule pale anaongezea.
Labda mimi ningeongezea jambo moja ambalo pia nimekuwa nikikumbana nalo kwa upande wa jinsia ya kike. Unakuta kama mwenzangu alivyosema hapo, wakikutana mashosti, kwa hiyo anasema kwamba mimi wangu kwenye masuala ya tendo la ndoa yuko hivi, yuko vile na vitu kama hivyo. Sasa sio vizuri kutoa hizo siri kwenda kwa watu wengine huko.
Unaweza ukasababisha matatizo. Mwingine kuna yule pale ana neno. Ndio.
Na asante kwa nafasi hii. Leo tunaamini niongezee. Hii huyu, yani mchezo huanza muda mwingi sana.
Sawa.
Mpaka unaona jambo linatoka nje. Umecheza vile umerudi, mama nisamehe. Akakusamehe. Kesho ndio wewe. Ah, hivi mwenzangu na wewe ndio unavyoishi kule. Tayari kwenye vikoba. Ashaingia kwenye vikoba na hadisia. Hivi na wewe ndio unavyoishi. Tayari ndio maana yanatoka nje.
Asante sana. Haya, mwingine wa mwisho? Hakuna. Akina mama, ni kwa nini mtu unadiriki kusimulia madhaifu ya ndani kwenu kwa watu ambao hawafai? Au hata kama ni mazuri, mpaka nyumba ilisema yule bwana Inakuwa kuwaje? Haya mambo yapo au hayapo? Mikono iko wapi? Haya, nina mmoja, nataka niwahesabu kabisa akina mama kwanza. Wakina mama ambao wanahitaji kuongea, mmoja yule pale, mwingine yuko wapi? Hakuna, yuko mmoja tu.
Hili jambo sio la mama peke yake au wa mama peke yao, pia wa baba wengine wa tabia hizo.
Wamama peke yao.
Lakini tunachoomba au tunachoshukuru ni kwamba Mungu yupo anatuhurumia. Lakini cha msingi ni kwamba wanaume na wenyewe wana tabia hizo, wanaenda kuambia wenzao, unajua mke wangu, yani basi tunaishi naye nifanyeje? Yani sio wanawake peke yao, na wanaume wapo.
Haya, tusaidie kujibu kwa nini wanawake wanafanya hivi, alafu wanaume watakuja kujibu ya kwao. Kwa nini? Au jibu huna? Haya. Hii kero ni kubwa kabisa, hatuitaki hii.
Nakiri kwamba wapo, ndio, kuna baadhi ya wanawake wana hizo tabia na wanaume kama alivyosema mwenzangu, lakini kwa ufupi ni kwamba ni udhaifu wa tabia ya mtu. Kwa hiyo yes, tumekuja hapa kuponywa tukabadilike.
Ni udhaifu wa tabia ya mtu. Aha. Jamani, wamekiri kwamba tatizo hili lipo na ni udhaifu. Kwa hiyo lazima tubadilike. Yes.
Sasa sikia niwaambieni hiki kiwasaidie kwenye maisha yenu kwa ujumla.
Kwa mfano
Simamia hapa hivi hapa.
tatizo hilo linajitokeza mara kwa mara. Unaona? Yaani mambo ya ndani yanaanikwa nje, unakuta majirani, mashogati, mashomami wote Yani wanajua.
Wanajua.
Kuna wakati mwingine yani unatembea, yani watu wanakuangalia tu, yani ndio hivyo yani. Sasa tatizo hilo umesha liongelea mara kwa mara linajitokeza. Sasa namna ya kuliovercome hili tatizo kwamba ni udhaifu na huyo mtu anarudia inakuwaje?
Asante sana. Haya. Sasa tusikilizane kidogo. Unafikiri ni kwa nini Yesu alipokuwa anafanya miujiza mara kadhaa alikuwa anaambia watu usimwambie mtu? Mnakumbuka matukio kama hayo eh? Usimwambie mtu. Kuna sehemu nyingine akamwambia mama yake mzazi, mwanamke, nina nini na wewe? Saa yangu bado. Umeona eh? Alafu baada ya hapo angalia tena Musa anapozaliwa anakwenda kufichwa. Amekaa kule Misri, kule kwa Farao muda wote, hakujitambulisha yeye ni nani. Haya matukio yote ya kufundisha ya kwamba kuna vita ya kimaendeleo katika ulimwengu wa roho na hatuwezi kujua mzuri ni yupi mbaya, kwa sababu katika wale binadamu ambao tunawaona anaweza akatumiwa na nguvu nyingine kupinga maendeleo ya kwenu. Tuko sawa sawa? Na ukisikia ninavyofundisha hapa nimewaambia kwamba msimuone shetani kwamba anajua vitu sana. Hapana, hajui vitu sana. Anayejua kila kitu ni Mungu tu. Ila shetani anajua vitu kwa mazungumzo ya kwako. Unavyoongea ndipo anaanza kujua kumbe kuna hiki, kumbe kuna hiki. Unajua tunampa sana kichwa mpaka unamuona kama ana nguvu na uwezo mkubwa sana. Hakuna. Yaani jini aliyeko Dodoma anaweza asijue mtu aliyetoka Dar leo kwamba amekuja kujaje. Kwa hiyo ukianza kuropoka mambo yako ndipo anaanza kujua, aha, kumbe amekuja kufuatilia CV yake. Tuko sawa sawa eh? Kwa hiyo kamtandao kanatengenezwa CV inafanya nini? Anayejua kila kitu ni Mungu tu peke yake. Sasa ndugu zangu niwaambieni katika habari, iwe ni udhaifu, iwe ni maendeleo, haya mambo yatunzeni hadi wakati wake utakapofika. Hiyo itakuwa ni baraka kwenu. Mwenzako ana matatizo, kwa kumtangaza huwezi kumsaidia, zaidi sana unaongeza. Tuko sawa sawa? Unaongeza zaidi sana tu unaongeza. Kama kuna mambo yenu ambayo hayako sawa sawa, tengenezeni watu wangapi? Kama kuna maendeleo mazuri, fanyeni maendeleo yenu pale ndani kimya kimya. Tunasema hivi, maendeleo ya nguvu hayapigi kelele, ila yanaonekana. Acha waone. Kiburi hutangulia maanguko. Mnajua hilo fungu vizuri. Wengine wanaongea vile kwa ajili ya kiburi, ili aonekane kwamba mambo yao yako super kabisa, lakini hujui athari yale maneno. Unapoendelea kujidai na kuongea kwa kiburi, ndipo nguvu za Mungu zinaondoka. Kuna kitu kinaitwa uvuli wa Mungu. Muelewe vizuri, uvuli wa nani? Wa Mungu. Ukitaka ujue uvuli wa Mungu, angalia historia ya wapelelezi wale 12 walivyokuja kutoa taarifa kuhusu yale majitu makubwa kule. Mmoja Caleb na nani? Na Yoshua. Ndio wakasema twende maana tutashinda. Alitumia kauli moja akasema, kwa kuwa uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Yaani kama Mungu hata kuwekea uvuli, hutoboi kwenye maendeleo. Sasa na wewe usiuondoe kwa kutumia nini? Mdomo wako. Chunga sana. Dawa ndio hiyo, kujua madhara yake. Lakini ukijisikia kuna wale watu ambao wanaumbea, yani uko ndani mpaka anasikia kitu kana asiposema, chimba shimo. Chimba shimo hapo kubwa kabisa. Liambie shimo, nataka nikwambie tunajenga nyumba. Ili angalau hiyo hamu yako ifanye nini? Iishe. Na baada ya hapo, japo wasomaji wa vitabu vya Alfulela Ulela wanajua kuna mtu alifanya hivyo, kumbe kulikuwa na mbegu ndani. Ile mbegu ikaota. Wakati upepo ukipiga, maana ilikuwa ni kinyozi, alikuwa anamnyoa mfalme, akagundua mfalme ana masikio makubwa, kwa hiyo anamfunga kile kitu kinamkereketa, amwambie nani, anaogopa. Ikabidi achimbe shimo kubwa, akasema mfalme ana masikio makubwa. Akafukia, mbegu ikaota. Ilivyoota wakati inapigwa na upepo sasa, inaanza kusema mfalme ana masikio makubwa. Lengo la ile hadithi Ilikuwa tu kuambia watu kwamba jifunze kufanya nini? Kunyamaza. Funga mdomo wako. Hata hivyo kwenye hii dunia, ngoja niwaambieni kitu. Kwenye hii dunia ilivyo, kuna watu wana vitu hawasemi. Yaani unaweza ukafikiri wewe ndio superstar mwamba, waikufungulia vya kwao, utakuwa kama mbwa ambaye ameona chatu, utaweka mkia hapa hivi. Ndipo unashtuka, ala, hivi kumbe wewe unapiga story ya bajaji mpya, mwenzako ana Prado 8 na hasemi. Maendeleo yako yafanye kimya kimya. Bagua watu wa kuongea nao. Lakini pia habari ya kuongea mambo imeleta ugomvi kwenye nyumba. Maana mumeo au mke wako akisikia haya mambo, mmekopa mahali, anasikia mambo yako kule, nani kayatoa na mko wangapi? Lazima atajua aliyetoa ni huyu. Lakini kingine, wanandoa, nisikilizeni, unajua kwamba kwenye ndoa yako ndio sehemu ya kupumzikia na kila kitu unakiachia hapo. Mmenielewa eh? Hapo tuko sawa sawa? Sasa kama mwenzako anajua kila ukimwambia anatoka nje, mzigo wa ofisini kwake atakwambia, changamoto za kazini atakwambia. Mwisho ananyamaza kimya, sema huyu ukimwambia anasema, ngoja ninyamaze mimi kimya. Na Mungu aingilie kati, Roho Mtakatifu aje kwenye hiyo ndoa. Kinyume cha hapo, akipata mwingine ambaye anaona kwamba ndio sehemu ya kutoa mizigo yake. Mwisho wa kunukuu. Tumeweka nukta hiyo. Kuna ambaye ana neno swali hapo la kuuliza? Sio nyongeza, swali. Hakuna. Uvivu katika Aise. Wanaume wa 0 mpaka, unajua naongea kwa sauti ya chini, kule kuna kina mama wakwe zetu wako upande ule. 0 mpaka 8. Wanaume wanakerwa na wanawake ambao ni wavivu katika wimbo ulio bora. Hii ikoje? Kwani mnalima au inakuwaje sasa? Uvivu, uvivu, uvivu. Uvivu. Haya. Ngoja nimpe microphone. Utumie tasfida kidogo, punguze ukali wa maneno. Huyu ni Rabi eh? Ah, ni Radi, sawa.
Hapana.
Atapunguza. Njoo hapa. Ni kwa sababu kuna ambao wanatuangalia mtandaoni ndio maana tunapunguza ukali wa maneno.
Okay. Unaposemea uvivu katika wimbo ulio bora, unaweza kuwa sasa ndo umeingia kwenye wimbo hujafikia hata chorus, mwenzako amechoka na hataki kabisa. Yaani hiyo inaleta shida, na pengine anaweza hata akakuuma kabisa. Sasa hiyo inaleta shida na ile inasababisha, maana wimbo unatakiwa chorus zake na mabeti yake yafanyaje?
Muende pamoja.
Yaishe, na ndipo wimbo unakolea vizuri, kila mmoja anafanyaje? Analizika. Sasa wimbo hujafika chorus, hujamaliza beti la kwanza wala la pili, tayari mwenzako ameshafanyaje?
Keshachoka.
Ameshachoka na hataki kabisa. Wewe unategemea hadi anakung'ata.
Hadi anakung'ata.
Sasa wewe unategemea zile shida zako utazipeleka wapi? Asante.
Mmemuelewa lakini eh? Au unaambiwa maliza, ukimaliza funika. Akina mama mmesikia habari ya uvivu katika wimbo ulio bora eh? Unajua hata kwaya ikiimba hapa, usikie kinanda kinapiga vyake, waimbaji wanaimba kivyake. Au kinanda kinaenda slow, wao wanaimba faster. Hata wimbo haunogi. Kwa hiyo raha ni kwamba beti la kwanza mwende pamoja. Chorus muimbe vizuri. Fungu la pili ongezea na kinanda kabisa. Unaongezea? Haya, njoo hapa bwana ujibu maswali hawa. Wimbo ulio bora sijui ni sura ya ngapi pale kwenye ile Biblia. Tutaona hilo fungu. Ndiyo ndugu yangu.
Asante.
Simamia hapa hivi hapa.
Asante Pastor. Mimi ninachoomba kuongezea hapo ni kwamba
Mbona mengine mlikuwa mpigi kelele kwamba hamsikii?
jamaa ameelezea vizuri sana, lakini mimi ninachokiongezea ni kwamba kuna uvivu mwingine kwenye hiyo issue. Inakuwa kwamba tunafahamu kwamba katika hisia wao na sisi ni tofauti.
Tofauti kabisa.
Tunaelewa hilo.
Lakini unakuta mtu unaweza ukakaa naye wiki mbili, mwezi, hupati ile kitu. Kila ukimgusa anageukia kushoto. Ukimgusa yani mpaka siku anapojisikia yeye.
Kila siku anakuambia mvua inanyesha.
Mpaka siku anapojisikia yeye ndo hapo sasa anafanya nini? Anakupa. Kwa sababu unaweza ukakuta mpaka kesi nyingine wanawake wakawa wanasema muda mwingine tunabakwa, yani wanafanya pasipo kupenda. Lakini inatulazimu wanaume unanikalisha wiki mbili sijapata, nafanya nini?
inabidi
Nikija hamu nimetulia. Hivyo. Alafu kitu kingine, uvivu pia inakuja kwenye utendaji wa lile tendo sasa. Naona wamezidi sana utakatifu tunapokuwa kwenye ile issue.
Wanachukua Mathayo hadi pale.
Hilo ndo tatizo. Ndo naona uvivu, utakatifu. Watakuja mambo si nini tuandaane nini sawa, lakini mie wangu mimi nategemeana na wewe pia, tushughulikiane. Nikushughulikie na wewe ufanye nini? Unishughulikie. Napofanya tunafanya kana kwamba tumekaa kanisani tunasoma Biblia.
Ajabu.
Siji yani si nasemaje yani. Napiga chahamu natulia, ndio inavyokuwa. Kwa hiyo maeneo mimi naomba kukazia ni ya hapo. Tunapofanya lile tendo, jishughulishe basi, usilete uvivu. Lakini pia tunafahamu hisia zenu na nyie muwe mnatufikiria kwamba sisi tuna hisia za namna gani, msiwe mnakaa mwezi, wiki mbili, watu tupo tu hatupati, inakuwa sio nzuri.
Jamani, mwe mnafikiria wenzenu jamani.
Labda pasta kwa kuongezea hapo, wanawake nashukuru sana.
Jamani sikilizeni jamani. Apewe ulinzi yule bwana.
Kwa kweli amenukuu vizuri kama tulivyojadili.
Ameongea mwenyewe kabisa.
Watu wasisahau kama tulivyofanya nini? Tulivyojadili. Labda mimi niongezee kingine kwamba wanawake wanatakiwa watambue kwamba kama vile wanavyotuandalia chakula kingine kutoka makazini na kadhalika, chakula kile kile, yani kipimo na maandalizi na juhudi, kuna chakula kingine. Kwa hiyo unavyohakikisha kwamba mume wangu kweli ameshiba, ukimwangalia kweli kashiba, the same kwenye chakula kingine. Hakikisha vile vile amefanya nini?
Ameshiba.
Ameshiba. Vile unaosha vyombo vizuri, sahani yenye maua, umeweka kachumbari, mboga ya majani, nini, maji ya kunywa, juisi, na unakaa karibu, mume wako anakula, unamuongelesha, the same kule. Kwa hiyo unatakiwa ufanye maandalizi vile vile. Mtolee, yani afanye vile vile.
Na kule pia aongeleshwe wakati anakula.
Yani lazima usiwe unakaa bubu. Kama tunavyoona, labda nitolee mfano mmoja kwenye mpira wa miguu au michezo yote ambayo inahusisha mashabiki. Unakuta mchezo unaendelea hapo, si ndio? Hasa labda mchezaji labda yuko hapo kati, kiungo au forward. Wale wachezaji mnafikiri mnaelewa.
Mimi sielewi kabisa mpira.
Hasa vile labda anaweza kuwa labda amechoka sana, lakini vile mashabiki wana Niki, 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 nani, nani, Musa, Musa, Musa. Unakuta sasa vile nafikiri akina Niki mko wengi huko.
Wanampongeza.
Au tuseme Messi. Messi au Ronaldo. Anakwenda Ronaldo, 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 hata kama amechoka, yani vile mpira yuko atafukuza, hakikisha afanye nini? Mashabiki. Sasa manake kwenye ile shughuli kwa kweli shabiki mkubwa ni mwanamke. Ingawa wote wanahusiana, lakini ambaye anafanya kazi ya ushabiki wa asilimia kubwa ni nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Mwanamume mke ukiandaa chakula, umepika ugali, mume ametoka kazini, si ndio? Aikuta pale umeweka maji, meza ni chafu chafu pale, vyombo vichafu chafu, hata kama ana njaa vipi, atakula kidogo, appetite inafanya nini? Imekufa kwa sababu maandalizi mabovu. Lakini kule pia inatakiwa maandalizi pia yawe nini? Yawe masafi. Uko na mzee pale, jitahidi kuonyesha ushabiki na kadhalika, kama alivyosema jamangu pale. Nataka kusema mshikaji, si mshikaji.
Sawa sawa tu, ni sawa, ni sawa tu.
Lazima ili tendo liwe lingi na magoli na chapter ziende kwa wingi, lazima mama ashughulike, hakuna namna nyingine. Bila hivyo aibu inaweza kuwakuta.
Asante sana. Haya, tumwachie Mungu. Ahusiki hapo. Yaani unajua bwana ameongea mshikaji mpaka nikakumbuka kibonzo changu cha leo. Ngoja niwasomee. Babako namuuliza ulikuwa wapi tangu jana? Anasema eti baada ya kuchanja tu akajikuta nyumbani kwa mwanamke, sijui mwanamke gani huko, baada ya kuchanja. Kajamaa kanasema chanjo haina side effect hiyo. Mshua sasa anazingua tu hapa. Haya, wanaanza kujibu sasa kina mama. Unaweza ukaja huku upande huu.
Kuna jambo fulani ambalo tutakuwa tuliweke sawa hapa. Ni kweli kwamba wanawake performance yao wakati fulani tunaweza tukaiona ni ndogo, sawa eh?
Lakini hivi ni nani ambaye ana hamu ya chakula asiyechangamkia chakula? Yaani ana njaa asiyechangamkia chakula. Sawa. Sasa kuna shida moja, nisikilizeni vizuri. Sikilizeni.
Jamani mwacheni aseme.
Kuna shida fulani ambayo mimi nimechunguza nimeiona. Namna tunavyotumia njia za kupanga uzazi zinawaathiri wanawake. Sawa? Zinapowaathiri wanakuwa hawana hamu ya chakula. Sawa? Ndio maana hawachangamkii chakula.
Okay, hebu weka nukta kidogo hapo. Weka nukta kidogo. Kuna mada itakuja kule ambayo ya upande wa pili kujibu, tutagusa hapo sasa.
Sawa.
Tutagusa hapo unaposema.
Asante.
Sasa wakati anaongea hapa huyu jamaa, haya, wewe tusikie taarifa hapa ya bunge.
Nafikiri mimi nawatetea tu wanaume, msione naongea sana, ni kwa sababu mwenyekiti wa hili group.
Mwenyekiti wa kile
Kwa hiyo nafikiri naongea tu hapo. Kuna taarifa nyingine kule, ndoa za watoto. Sasa iko hivi, kitu ambacho tulisema tunajua kama wanaume kwamba kuna nyakati ambazo kuna mambo ya kuandaana kisaikolojia, na kama alivyosema mama pastor kwamba maandalizi inaweza hata wiki au siku mbili au asubuhi unamtext nini nini, unamwandaa vizuri. Hilo tunalijua. Lakini kitu ambacho kwa tunasema ni kwamba mambo yote yako vizuri, umeleta chakula, kila kitu, nguo, kila kitu, kila kitu kiko hapo, lakini the point mnafika pale unategemea expectation kwamba kwa niliyofanya haya feedback zake nafikiri nitapokea nyingi, lakini unakuta ni tofauti.
Na message umetuma, yuko sawa,
Unafika pale mtu ndio hivyo kama alivyosema, ndio shida inakuja, ndio malalamiko yetu hapo iko hapo. Yes, iko ni taarifa.
Malizia malizia kwanza.
Kwa hiyo sio kwamba tumefikiria yote, sasa umefanya yote afu inakuwa hivyo, ndio shida yetu iko hapo. Kwa nini umemtendea yote alafu bado performance yake ni mbovu? Shida iko hapo, ndio waanze kujibia hapo, wasirudi nyuma kwamba hatujafanyia vitu, tumefanya afu wabovu.
Sawa.
Kwa nini? Wajibu hapo.
Kuna kitu nahisi hapa, samani kidogo ndugu yangu, kuna kitu nahisi hapa. Nahisi huenda wanamaanisha ufundi na uvivu kama vile vinaingizwa kwenye kapu, vyote viko humo humo, ufundi na uvivu, yote iko hapo hapo. Kuna washabiki wako upande huu. Simama hapa.
Yaani hata kama umeishaandaa kila kitu, kuna uvivu. Kwanza mtu wewe unaenda Dar, nataka kushushia hapo Morogoro, yani hujafika Dar, hata Morogoro ufiki, unaona? Hata kama umeishafanya maandalizi yote kila kitu. Kwa mfano mimi kuna wakati mimi tunaitoa hiyo, unaona?
Tutaitoa hiyo.
Kuna wakati unaweza ukamsaidia mke wako kila kitu, unamwambia mama, mimi leo ndo driver, mambo ya mapishi ya nini niachie mimi, na unatamani angalau muweke katika saikolojia nzuri, unaona?
Nzuri, lakini bado
Lakini hamna kila kitu. Alafu kuna kitu kingine, wanaume wengine hatuwezi kukaa eti mpaka wiki moja, yani kama vile tunavyokula chakula kingine. Unataka kila siku ufanyeje ndipo uwe smart? Hiyo nayo inaleta shida. Ndivyo tulivyoumbwa. Sasa mwingine anakuletea ratiba za mwezi, inaleta shida, au wiki au baada ya siku tatu. Yani wanaume wengine tumeumbwa hivi, yani kila unavyo, kama unavyokula chakula kingine ndivyo unavyotakiwa ufanyaje.
na hiyo nayo unakula.
Sasa hiyo nayo inaleta shida.
Tusikilizane. Utaiondoa hiyo, utaihariri utoe hiyo. Lakini namaanisha hivi, tukubaliane, sijui kule napunguza sauti upande wasisikie. Watu wengi sana wanadhani kwamba wanajua, umenielewa eh? Lakini katika uhalisia kwenye mahusiano hakuna mtu ambaye ni expert amefika. Ni kujifunza kila siku, na ujue kwenye kujifunza watu hawafanani. Kwa hiyo usije ukakariri kwamba fulani, natumia tasfida kwamba bwana, hii gari ukikanyaga breki, ukibonyeza inapiga start. Tuko sawa sawa? Yaani hii gari ukikanyaga breki, ukibonyeza inapiga start. Sio yote.
Kwa hiyo soma ile ya kwako ujue kwangu inakwenda kwa staili gani. Lakini ukikuta mwanamke ni mvivu kama tulivyosema hivi, ni mvivu, acha ile ufundi. Ni kitu gani hicho? Uvivu. Chunguza vizuri, kuna kitu moyoni mwake. Labda waniambie hapa kama naongopa. Hiyo ni saikolojia kabisa. Tunakuja huko sasa. Huyu bwana huyu nahisi ni shabiki wa Simba. Iko hivi. Kuna kitu kiko wapi? Moyoni. Sasa lazima ukipekenywe hiki kitu ukitoe. Maana wengine kuna ile hofu kwamba huwa nikisema naona sisikilizwi, au nikisema itakuwa kesi. Kwa ukishanoti hicho kitu tu kwamba hivi hakuwa hivi mwanzoni. Ule mwanzoni wakati mnaanza alikuwa ni fundi kweli kweli, mlikuwa mnakimbizana kweli kweli. Nini kimetokea hapa katikati? Wewe unaenda, tunaongelea mazingira kwetu, unaenda Kibaigwa, kufika Chamwino nakwambia hushuki tu. Mnaelewa hizo lugha eh? Yaani hujafika tu, unataka uniue. Lazima kuna shida. Biblia inasema ishini na wake zenu kwa akili. Kwa hiyo tuanze kuitafuta kuna tatizo gani hapa. Lakini nije upande wa kina mama. Ndugu yangu nani alisema? Ni alisema kwamba wanaleta utakatifu eh? Imetoka kama utakatifu hivi. Biblia hamuijui. Biblia imejaa staili zote mpaka kumwandaa mtu yuko pale kwenye Biblia. Mpaka maeneo kwamba ushike wapi umalizie wapi iko pale imeandikwa kabisa. Kwa hiyo ukisema kwamba eti hiyo kitu mnaleta eti hii ni takatifu sana, we mtakatifu kuliko Suleimani aliyeandika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Na kuna mwingine akiguswa simeelewana eh? Anasema dhambi dhambi Mungu hataki. Nenda kaangalie Biblia yako, kitabu cha Wimbo Ulio Bora kisome kwa muda wako. Kila kitu kimeelezewa, mpaka matumizi ya marashi chumbani yameelezewa pale, mpaka mwanamke anukieje imeelezewa pale kabisa. Najua kuna wengine ambao wanaamini marashi ni dhambi. Kasome Biblia yako vizuri. Kuna vitu viwili visikosekane: koo lako lisikose maji na kichwa kisikose marihamu. Marihamu ni marashi, kwa sababu zama hizo hii habari ya kuoga tuliozoea zama hizo ilikuwa sio sana. Kwa hiyo kulikuwa na harufu inatokea wapi? Kichwani. Ndio maana wakaambiwa hakikisha unaweka marihamu hapo, lakini unywe maji ili harufu isifanye nini? Habari ya jioni na ya mchana na ya asubuhi. Kwa kila kitu kipo kwenye Biblia, ila tu msije mkatenda kile ambacho kimekatazwa na maandiko. Pale ambapo Biblia imekataza moja kwa moja, huko msifanye nini? Nayo ni kinyume na maumbile. Lakini mengine yote furahieni maisha. Asante. Wanakolezwa story hii ndio hiyo inaendelea kule, msije mkashangaa sana. Mwenye swali ndio ndugu yangu, simamia hapa hivi hapa. Hapa. Haya, msikilizeni bosi huyu anasema maneno hapa.
Mi pastor, kuna kitu ambacho sijaelewa. Ninavyoona miongoni mwa wanawake wengi kumejengeka kitu.
Sikilizeni kitu hiki.
Sasa naomba utusaidie. Na hicho kitu sio zana kwenye hii tu, hata ile kwamba kwenye zana la usaidizi. Hicho kitu kimejengeka sana kwa kina mama. Sasa naomba niulize, tunapoingia lile kwenye lile tendo, na muandaa msichana ama tunaandaana?
Cha pili ndio sahihi.
Tuna wanachojua wasichana hapa kuandaliwa.
Wamama bwana, wasichana wako kule bwana.
Haya wamama wanachojua wanawake kuandaliwa, lakini wao kuandaa hawawezi. Yaani ndio hicho wanachofikiria wao kwamba oh, mwanaume anishiki wapi, lakini wao kusema kuandaa hicho hivyo vitu hawathubutu. Wanasubiri wewe umshikeshike umfanye nini, lakini mimi mwenyewe napata motivation unaponiandaa pia. Na kuandaa naona nafanya nini? Unaniandaa. Napata motivation ya mechi.
Lakini inapokuwa kwamba mimi nakushika na kushika tu na kushika tu huelekei, mwisho wa siku kuna wanaume wengine pia tuna viburi, tunasema yani nakushika unaniambia tu bwana leo niache, nakushikashika sijui leo hivi, nakushikashika uelekei. Mi kesho nikija mzungu wa nne. Kwa sababu nitaona kila siku najagana kumbembeleza mwanamke ambaye nimemuoa mwenyewe.
Yaani kuku wa kwako manati ya nini?
Umekubali kuolewa afu nakuja ndani bado unanisumbua. Nikikushika itika. Unaitika na mimi unanishika, tunahamasishana kwenye lile tendo.
Kwa hiyo mnashikana.
Kwa hiyo hicho kitu pastor, naomba ukiweke sawa.
Sawa sawa.
Wasifikirie tu kwamba kuandaliwa. Wao wanaandaa ili mtu upate motivation na kufanya lile tendo.
Kesho asubuhi tunaanza nayo. Muda umeisha. Kesho tunaanza nayo, tusimame tu.